They are political heavyweights who fought for Africa, jealously guarding its pride and heritage, and they trace their roots right here. Kaloleni, a humble neighborhood in Nairobi's Eastlands area, it is an area that they proudly identify themselves with. They are the Kaloleni Hall of Fame. Today, Kaloleni marked 70 years since its inception, and on visiting the area, we met with George N-thenge, a former Kamukunji member of parliament and businessman, together with the Mau Mau veteran Muthoni Kirima. They took us through Kaloleni's history.
Hii Kaloleni nimekuta ikiwa namna hiyo, na mahali tulianza kusikia maneno ya Mzee Kenyatta ni hapa Kaloleni, na tulikuwa tukiimba ngemi na hi Kaloleni ciarĩraga ta igũtha, ngemi na hĩ ciarĩraga ta igũtha.
Kaloleni ilianza short, around army ilipokwisha, yani vita ya 39 to 45 ilipokwisha. Sasa British akawa anasema atawasaidia Waafrika, atawathank na matendo, ndio akawajengea Kaloleni, akawajengea Ziwani around that time.
At that time, only the elite lived there.
Wale watu waliokuwa wamesoma ndio waliishi huko, wale wengine walikuwa wanaishi Pumwani, hawakutaka nyumba za kizungu. Siku hizo hizi zilikuwa zaitwa za kizungu.
Born in a family of 6 siblings, 85-year-old Nthenge decided to move to Kaloleni Estate, where he lived from 1955 to 1957 for only one sole reason.
Mimi nikaja kuishi Kaloleni niliposikia sasa kulikajengwa nyumba za wangwana ambao choo una choo yako peke yako na rumu mbili zako. Basi siku hiyo wale tuliokuwa tumesoma, tuliokuwa tumefika form 4 tulikuwa hata 10, tulikuwa wachache. Basi mimi nikaenda huko Kaloleni FQ, yani family quarters. Nikaishi huko 55, 56, 57 nikahama. Nikaenda kukajengwa ile inaitwa Ofafa Maringo.
Being an estate for the chosen few, we sought to know the meaning behind this famous name.
Ni kama kitu kina mwangazo, ni kitu kizuri. Kaloleni ni kama sasa tukisema ile msichana ukimuona, si unamuona ni mrembo. Kaloleni ni namna kama hiyo tu, ni kitu kizuri.
In spite of the beautiful name this estate has, Muthoni Kirima tells us that times were not as easy at first, especially given the fact that the British colonialists were still ruling Kenyans.
Siku hiyo maisha hakuwa mzuri, kwa maana kulikuwa wakoloni tu, na kama mkoloni akiwa, unajua wale wanaishi na hawa wazungu ni kama watumwa tu. Ni ile mzungu akisema kitu lazima mufanye.
Kabla ya wakati huo watu waliishi wamechanganyika. Bahati ikawa sasa ni ya Wakikuyu. Mimi niliishi Bahati miaka mingi mimi mwenyewe, alafu wakawa sasa ni Kikuyu. Hiyo ilitokana na wakati wa emergency, ndio wakitafuta mtu kama ni Mkikuyu wajua watatafuta Bahati. Kama Kaloleni ilikuwa inaishi makabila yale mengine, hasa Wakikuyu walitaka kujulikana wako wapi, sababu ndio walikuwa waambiwa wakubwa wa Mau Mau. Kulikuwa na Wakamba na makabila ile ingine kidogo kidogo.
It is then that they decided to fight for the independence of our beloved Kenya, a conquest that she strongly maintains that Kenyans should never forget about.
Hawa watu malitukuta hapa na manakuja kutuhangaisha, na hii Kenya ni yetu. Mimi nataka mkumbuke sana wavulana na wasichana. Hii Kenya yetu tulikula tafu kabisa kabisa kabisa, na ningetaka wavulana na wasichana mabadilishe nia yao, kwa maana hii Kenya ni hawa tunawaacha maishi mataishi namna gani kama manatumio ni mkoloni. Kwa hivyo wavulana na wasichana mafikirie sana, makuwe kitu kimoja.
Na mawache tabia baya.
They are in their 80s now, but they still are strong, vigorous and healthy, something which Nthenge attributes to.
Nikajaribu tennis, nikaona siwezi. Football nilikuwa siwezi. Nikaingia kwa golf. Niliingia golf miaka 45 iliyopita. Kazi yangu ni kucheza golf na kutembea mguu. Ananiambia wacha gari, tembea mguu. Usilalie gondoro, silalii gondoro. Nikija kwako nipe mkeka, kitu ngumu.
Forever, they say they'll remain to be proud of being associated to this great area, Kaloleni. Mala Kivila, KTN Saturday Night.